Tuko hapa katika maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu ambayo kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa ajili ya biashara pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo sisi kama kituo cha uwekezaji tumejipanga, tuko katika maeneo matatu tofauti. Tuko katika jengo la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tukitoa elimu kuhusiana na fursa, taratibu za kuweza kupata certificate of incentives, lakini pia tukitoa maelezo na elimu kuhusiana na fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye sekta kuu za kipaumbele ambazo zinapatikana hapa nchini kwetu. Tuko pia katika jengo la PTA na tuko pia katika kliniki ya biashara, yani business clinic, na lengo letu pia ni kutambulisha mfumo wetu mpya wa TEIW ambao bado haujakamilika, lakini tunategemea utakamilika hivi karibuni, ambao mfumo huu utasaidia katika kurahisisha utoaji wa huduma chini ya mahala pamoja. Kama mnavyofahamu kwamba kituo cha uwekezaji kina taasisi karibu 12, ambapo hizo taasisi 12 zinatoa huduma mbalimbali kwa wawekezaji, ikiwamo kutoa mwekezaji akiwa anahitaji kurejista kampuni. Kwa hiyo tunatoa vibali, leseni, usajili pamoja na approvals na certification mbalimbali. Kwa hiyo chini ya huu mfumo mpya ambao utazinduliwa hivi karibuni utakapokamilika, ni kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo mwekezaji atakuwa anaingia online kwenye hiyo online one stop facilitation center platform. Akiingia hapo atapata huduma zote ambazo anazipata kwenye one stop center kwa physically, anaweza akazipata online, yani zimekuwa integrated, mfumo umekuwa integrated. Kwa hiyo kwenye phase ya kwanza kuna taasisi kama saba ambapo kuna BRELA, Immigration, Land, Labor, NIDA pamoja na TIC. Kwa hiyo mwekezaji at the comfort of his office anaweza akaingia tu kwenye kompyuta yake na kupata kuregister na kupata multiple services kutoka kwenye mfumo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba huu mfumo ilikuwa ni maelekezo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mifumo ya kutoa huduma ndani ya mahala pamoja ni lazima iweze kusomana na ni lazima iweze kuintegrate ili kuweza kuhakikisha kwamba mwekezaji hapati shida na acheleweshi katika kupata huduma. Tunawashukuru viongozi mbalimbali ambao wameweza kutembelea banda letu hili la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwa leo tu tumeweza kupata viongozi wakubwa sita, ikiwamo Mheshimiwa Waziri wa Sheria pamoja na Katiba Dr. Ndumbaro, lakini tumeweza kupata naibu waziri wa mifugo pamoja na uvuvi, makatibu wakuu. Sisi tunafurahi sana, lakini tumepata vikundi mbalimbali vya kina mama, wanafunzi na wananchi mbalimbali, wawekezaji ambao wamekuja kwetu kwa ajili ya kupata huduma, kuweza kupata taarifa kuhusiana na TIC inafanya nini, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inafanya nini. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumepata heshima ya juu kwa kutembelewa na viongozi pamoja na vikundi mbalimbali vya kina mama, taasisi mbalimbali, wananchi tofauti tofauti. Tunaendelea kuwashauri waendelee kutembelea banda letu lililoko PTA pamoja na kliniki ya biashara pamoja na maafisa wetu na wataalamu waliopo katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ili waweze kuhudumiwa, kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na fursa zinazopatikana katika nchi yao na pia huduma mbalimbali ambazo kituo cha uwekezaji inazitoa.